I'll be very speedy. Kwa majina mimi naitwa Alphonse Ogonda na mimi ndiyo naenda kumenyana pale South C Ward, na mimi naenda kuchukua ile imeenda, ile nimechukua. Sasa Madam Speaker, tuko na mada tamu leo, na mimi nataka kusema mambo machache sana kuhusu hizi mada tuko nazo. Kwanza, the question of whether if Raila was the president, would we be opposing him like the way we are opposing the presidency of Mr. Promises? In my view, there would be no chance to castigate Baba because Baba promised everybody in Kenya in the boundaries, whether foreigner or native, 6,000 per month. Wewe utapinga mwenye anakupea pesa ya bure? Mimi ningeoa bibi ine. Sasa kwa boma yangu bibi ine times 6,000 plus mine. Kila bibi sasa nikishapata pesa nagawia wao. Sasa boma yangu iko na amani, tuko na chakula. Baba alisema watoto wanasoma from junior school to university for free. Unataka kupinga mtu kama huyo? Kazi yako ni kuzaa, peleka shule. Wewe unazaa tu, peleka shule. Unazaa, peleka shule. Unazaa. Ni unapinga nini? If Raila was forming the government, we would be here castigating the opposition still. Sasa hii tungekuwa tunatusiana na watu wa opposition kina Ruto bado. Sisi mali Ruto wako ndio tunapeleka matusi. Hatuwezi tusi baba. Hatuwezi tusi baba sisi. Ya pili na ya mwisho, kuna watu wanasema ati Babu akikutana na Sakaja kwa debe, nani atamaliza mwenzake?
Baba.
Nimesema kama Babu Owino wapatane kwa debe 2042.
Babu number one na
Nyamaza niongee wewe. Babu nyota yake ya uongozi imeng'aa, na akikutana na Sakaja itakuwa walkover, because kazi ya Sakaja, ukiangalia Sakaja vizuri, hana nyota ya uongozi. He is too soft. Leadership in the national level requires aggressive man, a man with intelligence, a man with vision, a man with the command. Babu has the command of the people. Na sisi tunajua uongozi wa Babu, hata kina Miguna Miguna wapige ndendende. Miguna ako na ugonjwa ya kichwa. Juzi alitusi rais akapelekwa Canada, amefungiwa huko kama umbwa. Juu tena akatusi Raila, amenyang'anywa kiatu, akatembea mguu tupu. Sasa hii anatusi Babu. Miguna, ukirudi Kenya, ushuke Indonesia, upite chini ya ardhi ukienda kwako. JKIA itakurukia tear gas. You cannot talk about a future president as if you are talking about your daughter who is performing bad things in the Canada. Na mimi nimemalizia hapo. Tunashukuru sana kupata spika mpya ambaye ni mjukuu. Asanteni sana.
Okay, kidogo.